Nataka mniliulize baada ya hii miaka 2. See, I have said God willing I'll do annual review this year, at the end of first year, at the end of my second year in office. Nataka mniulize nyinyi mkiwa watu ya Kiambu, wewe umekuwa deputy president 2 years now. Tell us, ni ajenda gani ya Kiambu umesukuma? Si namna hiyo? Mambo ya maziwa, mambo ya majani chai, mambo ya kahawa. Yeah. Wale wengine nao wanapigana na sisi, waambiwe nao hata nyinyi mlikuwa na wakati. Ni ajenda gani ya Kiambu ulisukuma mbele? Si namna hiyo ama namna gani? Si kila mtu amekuwa na nafasi? Kila mtu isipokuwa Wajackoyah. Huyo ndio huyo hajakuwa na nafasi, lakini ametuambia mambo yake ni bangi na sijui vitu vingine hapo ya fisi. Hiyo ndio manifesto. Lakini hao wengine sijui nani ule mtu ya Wiper, si alikuwa vice president mwaka ngapi? With a very good president. He was the vice president of President Kibaki. A gentleman, self-assured, he's never insecure. That friend of ours did nothing for Central, for Nyanza, for si wacha ni name zile zingine ndio tutamalizia Tseikuru. Si ni kweli? Miaka ngapi? Vice President. Yeye ndiye alikuwa wa kwanza kuingia ofisi hii miezi michache before William Ruto came here. Yeah. So tutashindana na kazi, sio matusi, sio sijui nini. Oh. Na tuliambia hao watu zamani, tuliwaambia wachaneni na viongozi, wachana na wabunge, wachana na MCAs, wachana na viongozi, hata kama ni wadogo wako, ni viongozi wamechaguliwa. Wacha kuvuruga viongozi. Hata kama kiongozi amekuwa unpopular, wacha raia wa msoto huko mbele. Wewe heshimu yule kiongozi. Wakafikiri ni mchezo. Walivurugwa, kuvurugwa, kuvurugwa. Hata, yaani mpaka mbunge wa kwako. So mimi nawashukuru sana. Mimi nimetaja mtu? Niongea mambo ya mtu? Si nimesema tufanye maendeleo na kazi iongee. Si mnaona hii kazi yangu nimeanza? Si nimewaambia every year mniulize maswali? Ile mambo ya Kiambu.